Hapa kila siku. Mwenzangu Sen.Eddy, karibu uongeleshe Wamasai. Uko na dakika 3 kwa sababu ya mvua. Meneja, endo shahidi anajua ni ngai.
Hapana leta mchanganyiko.
Wewe DJ, wacha hiyo. Wewe DJ, I give instructions.
Narok enda asuba. Enda asuba poken. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Niko na maneno matatu peke yake ya kusema. Ya kwanza, nataka kushukuru ndugu yangu Ledama Olekina kwa ile kazi amefanya kutuleta hapa ili tusikie Wamasai wanasema namna gani kwa siasa zetu za Kenya. Mimi huyu ndugu yangu Ledama Olekina tunakuja na hapa na yeye kila wakati. Nakumbuka tulienda na yeye kule inaitwa Ilmeshuki, tulikuwa huko tukikuja kwenda kuanzisha ile cooperative ya Ilmeshuki huko, na huwa nakuja hapa, tumeenda mpaka na yeye kutoka pale Ntulele tukaenda mpaka pale panaitwa Mosiro kuangalia shida za kule. Leo nataka kumshukuru sana kwa sababu yeye ndio senator najua ambaye amesimama na shida ya Wamasai. Anakaa na mimi katika Senate na huwa ana smile sana, lakini ndani yake moto ambaye anamuuma kabisa ni shida ya Masai. Kwa hivyo asante sana ndugu yangu. Ya pili, leo nimesikia kwa moyo yangu kwamba yenyewe Wasai walikuwa wanapenda baba. Nataka kuwashukuru sana kwa ile mwendo ambao mmekaa na baba Raila Amolo Odinga kwa miaka na mikaka katika ODM. Nataka kuomba kwamba hii eneo ya Narok mshikilie ODM na ODM ikuwe na nguvu.
Time.
In fact, nataka kuomba Ledama Olekina, hii mambo ya ODM ikuwe tu atunaangalia mambo ya sera peke yake. Nataka kwamba kutoka grassroots MCA mpaka deputy president wakuwe watu wa ODM katika Narok.
Endo so ingai.
Ya mwisho, ile shida yote tumeongelea hapa, nataka kuambia ndugu yangu Olekina, ndugu yangu Junet na mama yangu pale Gladys Wanga. Tumesema kwamba tunatafuta mambo ya power, lakini wale ndugu yetu ambao tunaongea nao tuisahau kwamba wako ushukani. Kwa sasa wako ushukani. Tuko na president pale, tuko na president pale ako ushukani, na tuko na ndugu zetu ambao ni mawaziri.
Tafadhali angalia pande ile.
Hii negotiation cannot be about 2027. It must be about the problems that people have talked about here now. Nataka kwamba one of the things we must do in these negotiations must be that those that we have in the government now waonyeshe ishara kwa sasa. Kabla tuende kwa hiyo 2027, tunataka tuongee ndugu yangu Wandayi, tuambie kwamba serikali ile mambo imeongelewa hapa juu ya stima ya Lolgorian, stima ya Mosiro, waonyeshe dalili na Kajiado, hiyo yote waanze na kuweka mikakati sahihi ili watuambie kwamba tumeanza na hiyo ingine tutamaliza tukikuwa huko mbele 2027.
Stima ya Melelo. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.
Hiyo itakuwa mazungumzo mzuri ambayo itaonyesha ishara kwamba tunajali maslahi ya watu wa Narok.